Sana, karibu sana katika makala mengine ya Biblia Waziwazi. Tunatumai ya kwamba umeendelea kubarikiwa kabisa mchungaji anapoendelea kuchambua Biblia waziwazi kabisa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo iko juu yako mchungaji Boniface Makanda. Karibu sana kutoka Glory Church Ongata Rongai, na zidi kusubscribe kwa YouTube channel zetu ya mchungaji na yangu Mama Taifa Evah Mwalili.
Asante sana. Amen. Boniface Makanda. Amen.
Right, hakikisha kwamba umeweka ile notification on, eh?
Ile kengele.
Yes, ile kengele on.
Wonderful.
Sawa sawa. Kwa hivyo mchungaji, kipindi kilichopita tulizungumza kuhusiana na ulitupatia introduction ya Another Night with Frogs na ukatuelezea vyura hivi ni kwamba si vyura ambavyo tunaviona hivi, ni mishale.
Naam. Naam. Yes. With frogs, yes. Naam.
Kwa hivyo leo ukatuambia kwamba unatufunza kuhusiana na AinaYaVyura.
Ni mshale. Naam.
Mhm.
Sasa leo ningependa tuweze kuangalia kuhusu aina ya vyura. Ni kwa sababu vyura tumesema kwamba ni mishale ama mbinu ambazo adui anatumia kuattack watu wa Mungu.
Mm. Ni mishale. Mm. Yes.
Na hizo zote ni weapon. Kama unapata bunduki, bomb, zote zinaitwa tu silaha. Silaha ni jina la general.
Mm.
Kwa hivyo vyura ni inakuwa kama jina la general, chura ni jina la general ambayo inahusu silaha.
Mm.
Kwa hivyo kuna aina ya vyura hapa ambavyo ningependa mtazamaji wetu pia aweze kuziangalia, na hizi ndio adui anatumia sana kuumiza na kuangamiza wana wa Mungu.
Yes. Mm. Mm-hmm. Ehe. Yes. Okay.
Silaha ya kwanza ni uchawi, witchcraft.
Mm. Uchawi.
Ukweli ni kwamba uchawi upo.
Ndio.
Uchawi upo na pia Mungu yupo.
Mm. Yupo. Aha.
Hivyo basi unapata usipoelewa, kuna watu wengine ambao leo hii wanateseka. Kuna ndugu mmoja ambaye alikuja, kuna wakati mmoja miaka ya mwanzoni pale karibu 2007 pale, huyu kaka akaja kanisani, alikuwa amekonda, ameisha, na akawa anatumia zile dawa za watu ambao wana virusi vya ukimwi, ARVs.
Mm. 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 ARVs.
Na kwa kweli alikuwa amekonda. Na hata tulipomuuliza kakangu shida ni nini, tatizo ni nini, hakuwa anataka kusema tatizo ni nini.
Mm. Mhm.
Aliniambia tu natumianga zile dawa ili mimi mwenyewe nielewe inamaanisha nini.
Okay. Uelewe. Ehe.
Nikamuuliza unatumia dawa gani? ARVs? Akasema ndio. Na kwa nini unatumia? Akasema, nikasema mimi ni mgonjwa. Nikamwambia ulipimwa? Daktari akamwambia mgonjwa? Akasema nilipimwa na nikaonekana mimi ni mgonjwa. Lakini wakati huo anapozungumza, unajua Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu hutoa ushahidi ndani mwetu.
Mm.
Na ndiposa kuna kitu kinaitwa discernment spirit.
Yes.
Unapata wakati mwingine mtu anaweza kuambia kitu, akiongea tu unasikia pana anadanganya ama sio hivyo.
Mm. Mm. Yeah.
Maana kuna ile discernment spirit.
Mm. Mm.
Alipokuwa anazungumza, Roho Mtakatifu akaniambia huyu mtu si mgonjwa, lakini haelewi tatizo liko wapi.
Mhm. Ndio.
Nikamwambia kakangu, wewe si mgonjwa. Nataka uelewe hivi, hauna HIV. Ni uchawi ambao unakutesa.
Oh.
Akasema unamaanisha nini? Nikamwambia ni uchawi. Na kama unataka kuamini, nataka tuombe. Kisha baadaye uende upimwe, ufind out tatizo liko wapi.
Mm. Mm.
Tukaomba.
Mkaomba. Ehe.
Tulipoomba, maana mimi niliona ni uchawi. Tulipoomba kumwekelea mkono, na ndiposa unapata watu ambao wako na magonjwa wengi wakiwekewa mkono wanaangukanga chini, mapepo inaanza kutoka.
Mm. Mm.
Mapepo inatoka namna gani kama ilikuwa ni virus?
Mhm.
Virus inakuwaje?
Mm.
Sasa nilipomwekea mkono, mapepo ikaanza kutoka ikipiga nduru.
Mm.
Ikasema umetugundua namna gani na tumejificha kwa muda mrefu, hata madaktari wamekosa kutujua.
Hey. Ah.
Umetutambua namna gani?
Aha.
Baadaye mapepo yalipotoka, nikamwambia kaka umepona. Kwa hivyo kuanzia leo enda upime, ili tusikwambie usiache kutumia dawa, enda tu upime mwenyewe confirm, baadaye uone vile unaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unapata kwamba huyu kaka alikuwa ametumia uchawi na kaka yake wa kuzaliwa naye.
Ndio. Hey.
Sasa amekonda, ameisha, watu wanadhania ni uchawi, wanadhania ni magonjwa, kumbe ni uchawi, ili asiweze kufunction vile anatakana function, ili afe.
Magonjwa ndio. Mm.
Leo hii kuna watu wengi ambao wanatusikiza, na kuna wengine hata wamewekwa kwa matibabu, wako kwa madawa usiku na mchana, wanaenda wakibadilisha madawa, wakibadilisha.
Mm. Oh. Oh. Ehe. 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 Mm. Mm.
Wengine hata macho imekuwa sasa ni kubadilisha tu lens, kila mwaka unabadilisha lens.
I'm telling you.
Lakini kumbe tatizo sio macho, tatizo sio mwili, tatizo ni uchawi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo uchawi ni mmoja wa chura
Chura.
ambaye adui hutuma katika maisha yako.
Yes. Mm.
Sababu ni nini ya kutuma hiyo? Ni kuchanganya wewe, kukuconfuse, usijue haswa adui anafanya nini.
Mm.
Kumbuka adui ni mjanja sana. Sasa anakuja anakuchanganya, una concentrate kwa kutibu kitu kingine tofauti, kumbe tatizo lenyewe sugu liko mahali fulani.
Mm. Mhm.
Na ndiposa daktari ukienda kwa kutibiwa, ijapokuwa ana analyze, anajua tatizo lako, saa zingine anakuambia nataka tufanye nini, uende tupeleke mambo fulani fulani kwa laboratory ili tu confirm ni nini haswa ambayo tunaongea nayo.
Kwa lab ndio. Mm. Mm.
Na kwa sababu anakuanga amesha sense, amesha detect ya kwamba tatizo linaweza kuwa ni nini, Unasikia nakwambia pima kitu fulani, pima kitu fulani, so that ascertain, apate kujua kwamba exactly what the problem is.
Mm. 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 Ndio.
So kuna watu wengi leo hii wanateseka, na ukweli ni kwamba ni uchawi, ni mshale ama ni chura ya uchawi ndio inaanza kuwatesa.
Yes. Mhm. Oh, ni uchawi. Wametupiwa chura ya uchawi. Hash.
Lakini uzuri ni kwamba Mungu akifichua huwa anasuluhisha, anaokoa.
Ndio, anaokoa. Amen, amen, amen.
Kuna chura wa pili.
Mm.
Chura wa pili ni laana.
Laana.
Kuna watu ambao adui amewatia upako, wananena kitu na kinafanyika.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna mtu anaweza nena kitu kibaya na kifanyike.
Mm.
Kuna mwingine akaambiwa, wewe unaenda, tutaona kama utaoa, tutaona kama utapata hivi. Na kweli because alichukulia kitu na uzito na because hakuwa amezama katika Bwana akajilinda vizuri, kinafanya kazi katika maisha yake.
Mm.
Sasa tatizo ni hili, leo hii uchawi hauko tu na wachawi peke yao.
Mm. Mm.
Uchawi huko mpaka hata katika nyumba ya Mungu na katika familia.
Oh, oh, oh. Kwa familia kwanza sana.
Kwa familia upo na hata kanisani upo.
Ehe. Ehe.
Ukisikia mhubiri anakuambia ama mtu anakuambia ukitoka hapa hutaendelea, hiyo ni uchawi.
Mm. Huo ni uchawi.
Ni uchawi. Maana kuna uchawi wa mdomo, kuna uchawi wa kugonga vitu, kuna uchawi wa vidole, kuna uchawi wa macho. Na ndiposa Biblia inasema kitabu cha Isaiah 54:17 ya kwamba hakuna silaha iliyoumbwa kinyume nayo itafanikiwa, na kila
Macho. Mm. Itafanikiwa. Ulimi. Aha.
ulimi ama kila kidole.
Ndio. Mm.
Unaposoma utafsiri katika original translation unapata inaonyesha kwamba kila silaha zote za kutengenezwa za kujulikana za kiroho ama za kimwili, meaning ulimi, macho, bunduki, nini zote mimi nazihukumu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Yes.
Inamaanisha nini? Inamaanisha kuna silaha tofauti tofauti ambazo huwa zinatumika katika mambo ya nini?
Mm. Mhm.
Ya kulaani. Kwa hivyo unapoona mtu yote anakuambia hautafanikiwa, ukitoka hapa hutaendelea, hautaolewa, ukiniacha hutapata mume mwingine, hutapata mke mwingine, utateseka, utanitafuta mpaka utakuja kurudi chini, utakuja kuanguka kwa magoti, utakuja kututafuta, utajua sisi ni nani.
Ndio. Mm. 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 Utarudi chini, ehe. Oh, wewe wewe.
Wacha nikwambie, huo wote ni uchawi.
Yeah. We.
Tusipofanya hivyo utafutwa kazi, utademotiwa. Hiyo yote ni uchawi.
Ndio.
Na leo nataka wale ambao wanatusikiza, kama wanatusikiza wajue vizuri ya kwamba ndani ya Mungu kuna nguvu za kuvunja kila uwezo wa chura.
Mm. Katika jina la Yesu. Ndio. Yes. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Na kama Farao aliamsha pia chura zake na hizo chura zikakosa kufanya kazi, nataka wajue hivi, leo hii tunaangamiza hata chura wa shetani.
Hallelujah. Ndio. Yes. Mm. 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 Yeah. Ndio.
Hawatakuwa na uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Yes.
Chura wa laana wote hawataweza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Hawana nguvu. Amen. Amen. Katika jina la Yesu.
Kwa hivyo sasa unapata kwamba tuko na chura aina mwingine.
Mm.
Chura aina mwingine ni chura ambaye anaitwa manipulation.
Manipulation.
Manipulation kwa Kiswahili tunasema, kwa Kiswahili tunaweza tukaita namna gani?
Ni kama kwa sababu manipulation inaitwaje sasa? Ni kama akili ya mtu, si ndio?
Ni katika hali ya kucontrol akili ya mtu. Una control akili ya mtu. Ni kama uvuti fulani wa kucontrol akili na uwezo wa mtu.
Mm. Mhm. Mm.
Hiyo ndio tunaita manipulation.
Mm.
Manipulation ni ile hali ambapo na kusababisha ufanye kile ambacho hukutaka hukunuia kufanya, lakini unafanya kwa sababu nimefanya nini?
Mm.
Nimekuambia ufanye.
Ndio.
Hiyo ni manipulation.
Mm.
Mfano vile, hukutaka kunipa pesa, lakini najifanya nalia ili unipe pesa, alafu nikishalia unanipa pesa.
Mm. Nikupatie.
Hiyo ni kumanipulate mtu.
Yes. Mm. Mm.
Unaona kama watoto siku hizi wanajua kumanipulate wazazi sana.
Mhm.
Na hiyo hapo ndio corruption inaanzianga.
Eh, kabisa kabisa. Mm.
Unaambia mtoto osha vyombo, unamwambia mam, utanipatia nini?
Utanipatia nini nikiosha?
Unamwambia nitakupa kitu. Ukimwambia tu nitampa kitu. Kwa hivyo anaenda kuosha akijua kwamba nafanya kwa sababu nitapata hii nikifanya hivi.
Eh, nitapewa. Ndio. Mm.
Hii inaitwa manipulation.
Mm.
Kwa hivyo manipulation ni uchawi, ni mshale.
Yes.
Kuna watu ambao wanakumanipulate kufanya vitu ambavyo hukutaka kuvifanya, lakini kwa vile ambavyo ana manipulate anakusababisha mpaka unajipata mwenyewe unafanya.
Yes. Mm. Mm. Yeah.
Ama unapata mwingine anajua weakness yako, sasa anakushika kwa ile weakness, anakutega.
Umefanya ndio. Mm.
Kile ukitaka kufanya kitu anajaribu kusema kumbuka, najua hiyo siri yako, kumbuka tu, mimi ndio najua tu peke yangu, sina mtu mwingine.
Mhm. Mm. Mm. Ehe. Eh.
Na by the way, nimekumbuka sana siku ile ile kitu ulifanya. Sasa inakuwa kwa sababu unaogopa asiseme, inabidi unafanya kile ambacho anataka.
Eh, ndio. Mm. Vile anataka.
Kwa hivyo inamaanisha ni kama anakucontrol, anakuelekeza kwa sababu ya udhaifu fulani ama kosa fulani ambalo ulifanya.
Ehe. Mm. Yes. Mm.
Na ndiposa Biblia inasema hivi, Paulo akasema kwamba hati yote iliandikwa, ile hati ya mashtaka, handwriting ya ile mashtaka ambayo shetani alitushitaki nayo.
Mm. Mm. Mm.
Because kazi ya shetani, kumbuka katika Kigreek Jina la shetani inamaanisha anaitwa nani?
Mhm.
Saitan.
Saitan. Yes.
Saitan, not Satan. Ndio unapata kuna jina shetani, Satan.
Mm. Yeah. Mm.
Ilitokana na jina la Kigreek Saitan.
Mhm.
Saitan maana yake ni accuser, yaani mshtaki.
Accuser.
Sasa mshtaki atakushtaki namna gani?
Mm.
Kazi yake ni kufuatilia kujua udhaifu wako ama weak point zako.
Mhm.
Akishajua weak point zako, anaziweka mahali.
Ndio. Mm.
Sasa kazi yake ukitaka kufanya kitu anakuaccuse kwa Mungu.
Mm.
Anakuambia, unajua ulifanya hivi hata Mungu hakupendi. Unajua tangu ufanye siku ile ile dhambi Mungu hakupendi.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kila hataki ujue ni kwamba Yesu Kristo alipokufa msalabani alifuta hati ya mashtaka yote.
Mm. Amen.
Na hiyo chura ya mashtaka ya kumanipulatiwa iliondolewa.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo inatakana uishi kama mtu ambaye uko huru, ukijua kwamba mashtaka yote ya maovu, mashtaka yote ya dhambi, yote ilifutwa, yameondolewa, na wewe ni kiumbe kipya katika Bwana.
Iliondolewa katika jina la Yesu. Yes. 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 Yaliondolewa kabisa. Amen. Amen.
Hii ni chura, na hii mashtaka inakuzuia mpaka kuomba, unashindwa hata jinsi ya kuomba.
Mm. Na si ndio?
Ukianza kuomba, guilt, shauku inakumbuka inajaa, unaanza kujihukumu, unajipata umepoteza masaa matatu ukitubu kitu ambacho hata Mungu hakumbuki kama kiko.
Unakumbuka hiyo? Ehe. Eh. Mm. Mm.
Maana Biblia inasema kwamba jinsi mashariki ilivyo mbali na magharibi, vivyo hivyo ndivyo ameondoa dhambi zetu mbali na sisi.
Yes. Mm.
Sasa shetani anajua ukiconcentrate sana kutajataja hizo mambo yako, ukiyataja, jambo la kwanza ukitaja kitu unaipatia nguvu ya kugrow.
Mhm. Aha. Mhm. Ndio.
Unakisababisha hiyo dhambi ina grow. Sasa unasahau muda wa kusifu Mungu na muda wa kuomba.
Mm. Mm. Amen.
Kwa nini? Una concentrate na kutaja uovu.
Mm.
Hii ni muhimu sana.
Chura ya manipulation.
Chura ya manipulation.
Ha, I tell you.
Tukija tutamalizia aina, tumalizie AinaYaVyura, alafu tuweze kuingia sasa kwa sehemu ambapo hawa vyura huingia.
Tutarudi tu katika yeah. Haya basi. Kwa hivyo sasa umeelewa vizuri kabisa, ingawa hatujamaliza AinaYaVyura. Katika kipindi kijacho mchungaji atakuwa anamalizia, alafu tuangalie mengine. Hii ni topic ambayo ina umuhimu sana. Kwa hivyo usikose, endelea kuacha comment pale, endelea kusubscribe na ushare, share, share, share ndani ya Biblia Waziwazi. Uwe na wakati mwema.